Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA ni miongoni mwa taasisi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyoanzishwa mwaka 2008 na iliyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Hivyo ni taasisi ambayo imeanza ama ilianzishwa mara baada ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. NIDA inafanya kazi zake kwa kutekeleza sheria ya usajili na utambuzi wa watu ya mwaka 1986 na marejeleo yake ya mwaka 2012 sambamba na kanuni za usajili na utambuzi wa watu za mwaka 2014 na marekebisho yake madogo ya mwaka 2023. Majukumu makubwa ya NIDA ama Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa ni kama yafuatayo. Kwanza ni kusajili na kutambua raia wanaoishi hapa nchini pamoja na wageni wakazi na wakimbizi wanaoishi hapa nchini kihalali kuanzia miaka 18 na kuendelea. Lakini vile vile pamoja na kusajili, tunatoa vitambulisho vya taifa kwa raia hao waliosajiliwa, wageni wakazi pamoja na wakimbizi. Na kazi ama jukumu la tatu ni kutunza kwanza ni kujenga na kutunza daftari la kielektroniki lenye taarifa za watu ama kazi data, na kushirikisha taarifa zilizoko katika daftari hilo ama kazi data hiyo kwa wadau wengine wa binafsi ama wa umma ambao wanahitaji taarifa hizo kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, leo hii tunapoadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa inayo mengi sana ambayo ni ya kujivunia. Tunajivunia mengi sana katika kipindi hiki. Awali ya yote nianze kwa kuzungumzia kwanza swala la muundo kama eneo mojawapo la kwanza. Muundo wa mamlaka kimsingi umeendelea kukua mpaka kufikia wakati huu tunapoadhimisha miaka 60 ya Muungano. Wakati mamlaka inaanzishwa mwaka 2008, muundo wa mamlaka ulikuwa na idara nne. Idara hizo nne zilikuwa ni idara ya ID management kwa maana ya idara ya uzalishaji vitambulisho, lakini vile vile kulikuwa kuna idara ya information system kwa maana ya TEHAMA, kulikuwa kuna idara ya business support services, lakini kulikuwa kuna idara vile vile ama ofisi ya Zanzibar. Vile vile tulikuwa na vitengo vitatu wakati huo 2008 tulipokuwa tunaanza kama mamlaka. Vitengo vilivyo vitatu kilikuwa ni kitengo cha ukaguzi wa ndani kwa maana ya internal audit, kulikuwa kuna kitengo cha manunuzi kwa maana ya procurement management unit, na tulikuwa na kitengo cha huduma za sheria kwa maana ya legal services unit. Lakini leo hii tunapoadhimisha miaka 60, muundo huu umekuwa umebadilika. Hivi sasa tuna idara sita sasa, kutoka nne tumefikia mpaka kufikia idara sita ambazo ni idara ya uzalishaji vitambulisho kwa maana ya ID management, tunayo idara ya TEHAMA kwa maana ya Management Information System, lakini tunayo idara ya huduma za sheria kwa maana ya Legal Services Department, lakini tunayo vile vile idara ya fedha na utawala, Finance and Administration, tunayo idara ya Finance and Budget kwa maana ya idara ya Planning and Budget kwa maana ya idara ya mipango na bajeti, na tunayo vile vile ofisi ya uratibu Zanzibar kwa maana ya Zanzibar Coordination Office. Kwa hiyo zimekuwa kutoka 4 na kufikia 6. Hali kadhalika kwenye vitengo, kutoka vitengo sasa vitatu tumekuwa na kuwa na vitengo vitano ambavyo hivi vitengo sasa ni kitengo cha uratibu wa wilaya, tuna kitengo cha vihatarishi, tuna kitengo cha mawasiliano na hifadhi hati, tuna kitengo cha ukaguzi wa ndani internal audit, na kitengo cha manunuzi yani procurement unit. NIDA tulianza shughuli zetu za usajili na utambuzi wa watu mwaka 2012. Ni vizuri watu wakaielewa hiyo. Ndio mwaka ambao NIDA ilianza shughuli zake za usajili na utambuzi wa watu hapa nchini. Sasa hadi kufikia Februari mwaka huu wa 2024, NIDA tumefanikiwa kusajili jumla ya watu milioni 24,495,804, ambayo ni asilimia 79 ya watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea, yani watu wenye sifa za kusajiliwa kulingana na idadi ya watu milioni 31.
477,938 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Kwa hiyo ni takribani asilimia 79 wameweza kusajiliwa. Kwa utaona ni mafanikio makubwa kiasi gani. Lakini vile vile tumeweza kuzalisha ama kutoa namba za utambulisho wa taifa NIN zipatazo milioni 20,832,225 kwa wananchi hao. Kwa hiyo tumetoa hizo namba kwa idadi hiyo kwa wananchi hao milioni 20,832 na 225, kiasi ambacho ni sawasawa na asilimia 85 ya watu waliosajiliwa na kutambuliwa. Aidha, mamlaka ama NIDA tumefanikiwa kuzalisha vitambulisho vya taifa milioni 20,286,420, sawa na asilimia 97.4 ya watu wenye namba za utambulisho wa taifa yani NIN, ambazo tumesema ni milioni 20,832,225. Hasa haya ni mafanikio makubwa sana unapoyatazama katika eneo hilo. NIDA ama Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa imefanikiwa. Hili ni fanikio kubwa sana ambalo tumelipata katika kipindi hiki la kujivunia. Tumefanikiwa kuondokana ama kumaliza tatizo la upatikanaji wa vitambulisho vya taifa ambalo lilikuwa ni kero ya muda mrefu sana kwa wananchi. Sote ni mashahidi, wananchi wengi walikuwa wakilalamika kwamba hawapati vitambulisho vyao kwa wakati ama hawana vitambulisho na kwamba wanakosa huduma mbalimbali kutokana na kukosa hivyo vitambulisho. Sasa NIDA katika kipindi hiki sasa tumefanikiwa kumaliza tatizo hilo na kwamba sasa tumetoa vitambulisho takriban kwa wananchi wote ambao wamesajiliwa na kuwa na namba za utambulisho wa taifa kwa maana ya NIN. Tulijiwekea malengo kama mamlaka kwamba tunapokwenda kuadhimisha miaka 60 ya Muungano basi tuwe tumefanikiwa kuondokana na tatizo hilo. Sasa kuhakikisha tunakamilisha ama tuna achieve hilo lengo letu, tulikuja na mikakati miwili. Moja, tulikuja na mkakati wa uzalishaji vitambulisho mkubwa ama uzalishaji vitambulisho ambao tuliita ni mass production, kwa maana uzalishaji vitambulisho vikubwa kwa baada ya kuwa tumepata zile kadi ghafi. Kwa hiyo tukasema tule na mass production, uzalishaji vitambulisho mkubwa ukiwa ni mkakati wetu wa kwanza, na mkakati wa pili kwamba sasa tukishazalisha vitambulisho kwa wingi kiasi hicho katika uzalishaji huu mkubwa, basi tusambaze ama kuvigawa hivyo vitambulisho kwa wananchi kwa wingi huo huo. Kwa hiyo tukaja na mkakati ambao tuliita mass issuance, kwa maana ugawaji wa vitambulisho kwa umma, mass issuance, distribution and issuance. Kwa hiyo tukaanza kutekeleza mkakati huu mwezi Oktoba mwaka wa 2023. Sasa zoezi hili la uzalishaji na usambazaji pamoja na ugawaji wa vitambulisho vya taifa kwa umma linaendelea mpaka wakati huu tunapozungumza katika ofisi za serikali za mitaa, katika vijiji, katika vitongoji, katika shehia kule kwa upande wa Zanzibar, ambako ndiko ambako tunapeleka vitambulisho sasa ili wananchi waweze kwenda kuchukua katika ofisi hizo au katika maeneo hayo. Utekelezaji huu wa usambazaji na ugawaji wa vitambulisho huu kwa umma unaendelea kama nilivyosema katika ofisi hizo na katika shehia ambapo wananchi wanakwenda kuchukua huko. Sasa serikali ya awamu ya sita tunaishukuru sana sana chini ya uongozi wa mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba umetuwezesha NIDA kuweza kumaliza ama kuondokana na changamoto hii baada ya kutuwezesha kupata kadi ghafi ambazo tulikuwa tunazihitaji kuweza kukamilisha uchapishaji wa vitambulisho ambavyo ilikuwa ni backlog kwa ajili ya wananchi wetu. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan katika kutuwezesha mamlaka kuondokana na changamoto hiyo. Lakini fanikio jingine katika kipindi hiki ni kwamba tumefanikiwa kujenga vituo vikubwa viwili vya kuhifadhi taarifa ambazo ni taarifa za watu, hii tunaita ni data center, na kituo kingine cha pili ni kituo cha uokozi wakati wa majanga, yani data recovery center. Kwa hiyo ni vituo muhimu sana katika swala zima la utambuzi na usajili wa watu pamoja na uchakataji wa taarifa hizo mpaka kufikia hatima ya kutoa vitambulisho kwa wananchi. Kwa hiyo tumefanikiwa kujenga vituo hivi viwili muhimu sana ambavyo kama nilivyosema data center pamoja na data recovery center. Aidha, katika kusogeza huduma sasa kwa wananchi, Sisi kama NIDA tumefanikiwa kufungua ofisi za usajili za wilaya katika wilaya zote Tanzania bara na visiwani, kwa maana ya wilaya 153. Na tukaziunganisha hizi ofisi na kielektroniki na kituo hicho cha Kanzidata. Na actually tunaendelea vile vile kufungua ofisi katika maeneo mengine ambayo tunaona yana idadi kubwa ya watu ambao kwa kweli wanahitaji kupata huduma hiyo. Kwa mfano kama Chalinze tumeweza kufungua hiyo ofisi, na katika maeneo mengine ambayo tutaendelea kufanya hivyo, na yapo mengine ambayo tumefungua na tunaendelea kutazama ambayo sasa si wilaya lakini maeneo ambayo tunaona yana watu wengi, hivyo tunasogeza huduma hizi kwa wananchi. Mafanikio haya kwa ujumla wake unapotazama na hasa katika eneo hili la kuunganisha ofisi zetu hizi na kituo chetu cha data center yamefanikiwa kutokana na uwepo wa mkongo wa kitaifa, mkongo wa taifa. Mkongo huu wa taifa umerahisisha kufanyika kwa maunganisho hayo. Sasa lengo la haya yote maunganisho ambayo tunafanya na ofisi zetu hizi za wilaya kwenye kituo chetu cha data center ni kuhakikisha kwamba maombi ya watu wanapokuwa wamesajiliwa katika ofisi zetu za wilaya ambako ndiko kunafanyika usajili huu, basi yale maombi yanaweza yakasafirishwa kielektroniki haraka zaidi na kwa upesi zaidi kwenda katika kituo hicho cha data center ambacho ndio uchakatuzi unafanyika pale, uchakataji wa hizo taarifa na hatimaye kuweza kufikia hatua ya kutoa namba na vitambulisho vya taifa. Kwa hiyo haya inasaidia kuweza kufanya kazi kwa haraka zaidi, kwa upesi zaidi, kwa kutumia utaalamu wa kisasa kielektroniki, na hivyo basi kuweza kutoa vitambulisho na namba kwa wakati. Vile vile tumefanikiwa kuboresha huduma ya usajili na utambuzi wa watu kwa kuanzisha huduma ya usajili ya online registration. Huduma hii ya usajili katika mtandao tulianzisha katika mwaka uliopita wa fedha, kwa maana ya mwaka 2022 na 23. Sasa na hadi kufikia mwezi Februari mwaka huu tunapozungumza, jumla ya wananchi ama ya watu 27,973 wamejisajili ama wamefanya usajili wao kupitia online registration. Na katika hao basi raia ni 25,000 kwa maana ya raia wa Tanzania ni 25,845, wakati raia wa kigeni ni 2,128. Sasa uzuri wa kujisajili kwenye online ni kwamba ni kumwezesha Mtanzania mahali popote alipo, ili mradi ana chombo cha kumwezesha kupata mtandao, iwe ni simu, iwe ni laptop, iwe ni kompyuta, mahali popote alipo ndani na nje ya nchi, anaweza akajisajili mwenyewe kwa wakati wake. Kwa hiyo anafanya usajili kwa asilimia 75 kupitia kwenye online au kupitia kwenye mtandao, na baadaye ile asilimia ndogo iliyobaki anakwenda kuikamilisha kwenye ofisi zetu za usajili. Kwa hiyo anaondokana na ulazima wa kwenda kujisajili kwa asilimia 100 kwenye ofisi zetu za usajili za wilaya. Badala yake anajisajili mwenyewe huku kwa asilimia hiyo 75, na asilimia ndogo sana ndio anakwenda kuimalizia kwenye ofisi zetu za usajili za wilaya. Sasa hii inaokoa muda wake, kumpa muda wa kufanya majukumu mengine, lakini vile vile kuondoa usumbufu kwenye ofisi zetu za wilaya, foleni na mambo kadha kadha. Na kiteknolojia kidijitali ndio utaratibu tunaokwenda nao ambao kwa kweli ni rahisi zaidi na umeweza kuondolewa na wananchi usumbufu huo. Lakini mafanikio mengine ni kwenye upande wa kuweza kusajili Watanzania wanaoishi nje ya nchi kwa maana ya diaspora. Kwa mara ya kwanza NIDA tumefanikiwa kuwasajili Watanzania 284 wanaoishi nje ya nchi. Hususa tumefanya usajili huu kwa wananchi, kwa Watanzania wanaoishi katika nchi ya Marekani, Uingereza na Uholanzi, lakini ni kwa wananchi ambao bado hawajakana uraia wao, lakini ni uraia wa Tanzania. Kwa hiyo hili ni eneo jingine ambalo tumefanikiwa, na actually tumefanya kama usajili wa majaribio ambao umetupa sasa matokeo mazuri na mwanga wa namna gani sasa tunaweza tukasonga mbele kuweza kusajili wananchi wengine katika maeneo mengine au mataifa mengine huko nje, na tunajipanga katika kuendelea kutekeleza hilo tena. Vile vile mafanikio mengine ni katika ujenzi wa mifumo ya usajili na utambuzi wa watu. NIDA katika kuendeleza shughuli zake tunategemea sana mifumo na tunategemea sana masuala haya ya kidijitali. Tunakwenda kidijitali zaidi. Kwa hiyo tunategemea zaidi mifumo hii. Kwa hiyo tumeweza kujenga mifumo hii ya utambuzi, ya usajili na utambuzi wa watu, ikiwa ni kufanikisha mkakati ambao tulijiwekea kama mamlaka wa kujitegemea sisi wenyewe kimfumo na kuimarisha mfumo wa vitambulisho vya taifa.
Sasa tumejiwekea mkakati na tumefanikiwa sasa kujenga kama NIDA mifumo hii 24 kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani, sio wataalamu wa kutoka nje, wataalamu wetu wa ndani wenyewe. Tumefanikiwa kujenga mifumo hiyo 24 kati ya 42 ambayo tunakusudia kujenga kwa kutumia wataalamu wetu wenyewe ndani, watumishi wetu, wataalamu wetu. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo kwa kweli tunajivunia sana kama mamlaka, kwa sababu tumeweza katika eneo hili kwa kutumia wataalamu wetu kuokoa fedha za serikali ambazo zingetumika kumpa mkandarasi. Lakini vile vile jambo ambalo jingine ni zuri sana ni kwamba tumeweza kwa kufanya hivi sasa kuondokana na utegemezi ambao ungekuwepo kwa mkandarasi ambaye ingepewa kujenga mifumo hii. Kwa sababu kungekuwa kuna mkandarasi, maana tungemtegemea yeye kukitokea hitilafu, kukitokea pengine changamoto ya aina yote katika mfumo, basi ni lazima aje yeye aone imekaa vipi, ashughulikie, ategemea, atengeneze pale, aweke sawa, lakini hatimiliki vile vile inakuwa ni kwake na vitu vya namna hiyo. Lakini sasa haya yote tunafanya sisi wenyewe tukiwa na hatimiliki yenyewe ya kwetu wenyewe na kadhalika. Kwa haya yote ni faida ambazo kimsingi sisi tumeweza kuzipata katika kujenga mifumo hiyo. Lakini pamoja na faida nyingine kadhaa kama jinsi ambavyo nimetaja, vile vile tunasema kwamba katika eneo hili limetuwezesha sasa wataalamu wetu kuweza kuendelea kujifunza zaidi namna gani ya kuboresha hiyo mifumo wao wenyewe bila kutegemea wakandarasi kutoka nje. Kufuatia sasa usajili huu wa watu na watu kupata namba za utambulisho wa taifa kama nilivyosema, watu milioni 20,832,225. Tunaona sisi sasa kama NIDA tumefanikiwa kujenga na kutunza sasa daftari la kielektroniki lenye taarifa za watu ama kazi data, na kushirikisha taasisi mbalimbali ambazo zingehitaji huduma hiyo katika kuwahudumia wananchi wake. Sasa niseme mpaka kufikia sasa tunapoadhimisha miaka 60 hii ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, tumefanikiwa kuunganisha taasisi 96 miongoni mwazo ambazo ni za umma na binafsi, na miongoni mwa hizo tatu ni za kutoka Zanzibar. Kumbuka sisi ni taasisi ya Muungano kama nilivyosema. Sasa tatu ni za kutoka Zanzibar ambazo hizi zimeunganishwa na mfumo wa kwetu, zimeunganishwa na kazi data ya kwetu katika utaratibu ambao tunauita data sharing. Kwa hiyo wanapata taarifa na kuweza kuwahudumia wananchi kulingana na taarifa ambazo wanazihitaji kutoka katika mfumo huu mkuu wa kwetu ambao tumeutengeneza sisi kama mamlaka. Sasa lengo la hii yote hii ni kuweza kurahisisha huduma ama utoaji huduma kwa wananchi, kwa sababu hizi taasisi zinatoa huduma kwa wananchi. Taasisi mbalimbali hizi ambazo zinaunganishwa katika kazi data ya kwetu kwa kutumia utaratibu huo wa data sharing zinatoa huduma kwa wananchi. Sasa ili kuweza kurahisisha huduma kwa wananchi kwa haraka zaidi, kuondolea wananchi usumbufu pengine wao, lakini vile vile wao wenyewe kuwapa kuweza kufanya kazi zao kwa haraka zaidi na kuondoa mlolongo wa mambo kadha wa kadha, basi imekuwa ni mfumo ambao una faida sana kwao ili kuweza kutoa hizo huduma. Kwa hiyo mbali na hiyo vile vile tunasema kwamba inarahisisha utoaji wa huduma kama nilivyosema, lakini na usalama wa watu wenyewe ama wananchi wenyewe na mali zao, lakini kadhalika bila kusahau usalama wa nchi kwa ujumla. Taarifa hizi zilizoko pale vile zinatumiwa na mamlaka za kiserikali katika swala zima la usalama wa nchi yetu kama nchi. Na niseme tu kwamba zipo faida nyingi sana za hizi taasisi kama nilivyosema, kuweza kutumia kazi data ya kwetu. Lakini kwa uchache sana niseme kwa mfano, unapozungumzia usajili wa laini za simu, makampuni ya simu yanaposajili wananchi, ili uweze kwenda kusajili kupata laini yako lazima uwe na namba ya simu, ama namba ya NIN ya utambulisho wa taifa ama kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo hawa watu ili waweze kukuhudumia na kukupa line, kuweza kusajili kwenye line hiyo, basi lazima wapate hizo taarifa, na hizo taarifa wanazipata kutoka kwenye kazi data ya NIDA pale ambapo wanakuwa wameunganishwa kwenye mfumo wetu sisi na wameingia katika utaratibu wa data sharing. Vile vile usajili wa kampuni BRELA, tuna wananchi wanafungua kampuni zao wenyewe, kwa hiyo wanapokwenda BRELA kufungua kampuni, basi huu mfumo ama BRELA ambao wamejiunga Na kupata wamejiunga na wameunganishwa katika mfumo wetu kanzidata kwetu hii na katika utaratibu wa data sharing huu, basi wanaweza kuwahudumia wananchi hawa ambao wanataka kufungua makampuni kwa urahisi zaidi, kwa sababu zile taarifa wanakuwa wanazipata kupitia katika kanzidata yetu hii. Lakini vile vile tunao ndugu zetu wa TRA. Hawa TRA nao pamoja na mambo mengine yote manufaa mbalimbali, lakini kwa eneo kwa mfano jingine moja hapo ni la utoaji wa namba za walipa kodi kwa mwananchi. Kwa hiyo mwananchi anaweza kupata kiurahisi kwa wepesi TIN namba pale ambapo anakuwa na hiyo namba ya NIDA. Kwa hiyo hawa TRA wanatumia sasa zile taarifa ambazo zipo za huyo mteja wao kwenye kanzidata yetu sisi kuweza kumpa hiyo huduma, kutoa hiyo namba kwa ajili ya kulipa, kwa ajili ya TIN, kutoa kulipa kwa namba ya mlipa kodi. Lakini vile vile katika benki utoaji wa mikopo, ufunguaji wa akaunti na vitu kama hivyo. Taasisi hizi za benki zimerahisishiwa sana huduma yao hii kwa wananchi hawa wanapokuwa wanataka mikopo, wanapokuwa wanataka kufungua akaunti, kwa sababu ya uwepo wa kanzidata hii, ya uwepo wa daftari hili, wao kuweza kujiridhisha kwa taarifa wanazozihitaji kwa kuingia katika mfumo huu, kwa kuingia katika kanzidata yetu ambapo wameshirikishwa kupitia data sharing na kuweza kupata taarifa za hawa wananchi ambao wanataka kuwahudumia katika maeneo mbalimbali kama hayo ndiyo yataja ya kufungua akaunti, mikopo na kadhalika. Kwa hiyo kwa ujumla wake katika kipindi hiki cha miaka 60 ya Muungano, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa kwa kweli tunajivunia kwa mengi sana ambayo tumeweza kuyaachieve, tumeweza kuyafikia kama mafanikio.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speaker za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.